Waziri wa Elimu Profesa Sam Ongeri alizifunga rasmi tamasha za muziki mwaka huu hapa Nakuru, akiandamana na maafisa wakuu kutoka wizara hiyo waliotumbuizwa kwa sampuli mbalimbali. Wanafunzi wakionyesha usanii wa hali ya juu. Uwasilishaji wa nyimbo, mashairi, ngonjera na densi ulikita mizizi kwenye maudhui ya kujivunia Kenya kama nchi thabiti inayostahili kuendeleza demokrasia na utawala mzuri wa kuleta maendeleo, ujumbe ambao ulimfikia Waziri Ongeri masikioni.
I looked, I listened, I heard, and I smiled. Performed what I think is all-inclusive element of life.
So all we need to do is to take advantage of the young, talented people. Give them their route early enough.
And then, of course, Ruaraka Academy did that very powerful representation of the country and described for us that if we had to make choices, we will make the choice of Kenya every time.
3, 4, 5, NTTI. Mkoa wa Nairobi ulitangazwa kuwa bora zaidi kwenye tamasha hizo za mwaka huu. Shule ya msingi ya Springboard Academy kutoka Busia ikanyakua vikombe vingi zaidi kwa kuwasilisha katika madaraja yote ya mashindano hayo. Wanafunzi na walimu wao waliziaga tamasha hizo kwa nyuso za furaha kwa kile walichokisema kuwa ilikuwa fursa ya kujifunza mengi nje ya darasa.
Nimefurahia sana kwa maana saizi nilipo hapa nimeshika trophy na pia nimeweza kujifunza mambo mengi katika
cultures zingine hatuko tunajua, tumepata kujua kwa sababu ya hii festival. Kama inaitwaje? Hii Kipokot, sikuwa najua kama wanajua kudansa ama vitu kama hizo yani.
Frank Otieno, KTN Leo, Nakuru.